Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana, baada ya Hassan Mwakinyo kuachiwa huru, sasa bondia kutoka Afrika Kusini Asemahle Wellem, yule ambaye alimkalisha Twaha Kasim Kiduku pale Mwanza, anamtaka ulingoni. Wellem ni bondia kutoka taifa la Afrika Kusini, ameweza kuingia kwenye trending za mchezo wa masumbwi katika taifa la Tanzania baada ya kuonesha nia yake ya kumtaka Hassan Mwakinyo ili waweze kupanda naye ulingoni. Tunafahamu Hassan Mwakinyo ni moja kati ya bondia ambao ndani ya mwaka huu alifungiwa na kamishna ya ngome za kulipwa nchini Tanzania baada ya kuto kupanda ulingoni kwenye pambano ambalo lilikuwa limeandaliwa na Puff Promotion. Mambo yakawa yamekwenda na mwisho wa siku kamishna ya ngome za kulipwa nchini Tanzania ikawa imeweka wazi kwamba hukumu ya Hassan Mwakinyo imeahirishwa na mwisho wa siku Champezi kuachiwa huru. Sasa baada ya kuachiwa huru, taarifa ikawa imechapishwa kwenye mitandao ya kijamii na moja kati ya watu ambao waliweza kutoa maoni kwenye taarifa ya Hassan Mwakinyo kuachiwa huru alikuwa bondia kutoka Afrika Kusini Asemahle Wellem. Asemahle Wellem, maneno ambayo aliweza kuandika kwenye maoni yake kwenye taarifa ya Hassan Mwakinyo kuachiwa huru, anasema "Bring him to me, I need to teach him some few lesson." Akawa ameweza kuandika kwa lugha ya Kiingereza akiwa anaashiria kwamba nileteeni kwangu, nahitaji nimfundishe adabu kidogo. Hii ndiyo tafsiri ambayo alikuwa ameandika Asemahle Wellem kwenye moja kati ya maoni yake kupitia taarifa ya Hassan Mwakinyo kuachiwa huru. Wellem ameweza kupata nafasi ya kuweza kucomment ujumbe huo kwenye ukurasa wa Money Leonard Boxing page TZ kule Facebook, na wadau wengi wakawa wamepokea kwa mikono miwili ujumbe huu wakimtaka Hassan Mwakinyo aweze kuanza na bondia huyu kutoka Afrika ya Kusini. Nikukumbushe tu kwamba Wellem bado amekuwa akiendelea kufuatilia sana mabondia wa taifa la Tanzania, huku akiwa na kumbukumbu nzuri ya kuweza kumkalisha pale Mwanza Twaha Kasim Kiduku na kuweza kupata matokeo ya ushindi wa point ambayo uliweza kumpa matokeo mazuri ya kuweza kuondoka na ubingwa wa World Boxing Federation Intercontinental Super Middleweight WBF kutoka kwa Twaha Kasim Kiduku. Na sasa Wellem anamtaka Hassan Mwakinyo ili waweze kupanda ulingoni. Kwa hiyo kama atapata nafasi ya kuja kucheza na Hassan Mwakinyo Asemahle Wellem katika taifa la Tanzania, itakuwa pambano lake la pili katika ardhi ya Tanzania, ukiachana lile la kwanza ambalo alicheza pale Mwanza dhidi ya Twaha Kasim Kiduku, na sasa atakuja kucheza na Hassan Mwakinyo. Wellem mpaka hivi sasa ni bondia ambaye ana hadhi ya nyota 2.5, anacheza kwenye uzani wa super middleweight kilogramu 76, anashika nafasi ya 44 kati ya mabondia 1438 duniani, wakati akishika nafasi ya kwanza katika taifa la Afrika ya Kusini kati ya mabondia 6. Wellem mpaka hivi sasa ni bondia ambaye ana jumla ya mapambano 7 na yote akiwa ameshinda, huku matatu akishinda kwa KO. Kwenye mafanikio ya mchezo wa masumbwi, yes anayo, ni bingwa ambaye anamiliki mkanda wa taifa la South Africa, anazungumzia South African Super Middleweight kilogramu 76, lakini pia ni bondia ambaye anamiliki mkanda wa mabara wa WBF baada ya kumtwanga Twaha Kasim Kiduku. Sasa Wellem anamtaka Colorado King, na mzungumzia Hassan Mwakinyo. Je, atamuweza? Tukutane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.